Shalom, shalom mpendwa, tunakusalimu tena mahali pale uliko. Tunasema Mungu akubariki na amani ya Kristo iendelee kuwa pamoja na wewe. Tunakuwa mbele zako tena kwa muda huu kwa neema ambayo Mungu ametupatia. Siku zimepita, tumekuwa kwa pamoja na tunasema Mungu akubariki kwa namna hauache kutuzungumza, kutushiriki na kujiabone kwenye chaîne hii YouTube ya kipindi Nuru ya Maisha. Kikweli Mungu akubariki. Kwa namna ile hauache kusambaza mafundisho haya unapoyapata unayapea wenzako na wayafuate. Mungu akubariki sana. Tunakuwa tena kwa pamoja kama vile tumesema, ila kama ilivyo kawaida yetu, kila kuanzisha kipindi tunamwalika Mungu awe pamoja nasi. Tujiunge kwa pamoja katika hali ya maombi, tukialika uwepo wa Mungu kukaa pamoja nasi pale uliko, mahali unatufuata. Sijui labda unakuwa kwenye gari lako, labda unakuwa chumbani mwako, labda unakuwa kwenye ofisi yako, labda unakuwa jikoni pia unatufuata, ama unakuwa sebuleni ukitufuata. Tunasema Mungu akubariki sana. Acha tujiunge kwa pamoja tumuombe Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuumba, asante kwa wema wako na rehema zako. Tena tunakuwa mbele zako watoto wako navyotujua. Tunakabidhi tena mafundisho yaliyo kwa mikono yako na mpendwa anayetufuata, wote tunakuja kwa mikono yako tukihitaji uwepo wa Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi na kuleta mafasilio zaidi na kutufunulia mengi zaidi kwa namna tunahitaji kutembea katika maisha kabla siku zetu bado hazijaisha hapa chini ya jua. Tunakusihi kwa rehema zako Bwana utushiriki na kumsaidia ndugu yetu anayetufuata apokee kitu kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru hivi. Amen. Amen. Rafiki yetu tunakupenda sana. Tunakutakia amani ya Kristo. Baraka za Mungu ziendelee kuwa pamoja na wewe. Angalia, tumeakuwa kwa pamoja siku zimepita na tulikuwa tunaongea kuhusu punyeto ama masturbation, ambayo ni tendo ambayo linaendelea sana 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 katika ulimwengu tulio nao, sana kabisa. Kama vile tuliangalia 71 plus ya wanaume a partir ya 18 kwenda juu 35 inafanya masturbation. 64% ya wanamke wa ile ile miaka wanaishi katika hali ya masturbation. Ijapokuwa ni tendo ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini watu wamelifanya tu bila kujua kile ambacho wanakifanya. Na tulikuwa na kichwa ya tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, na tulisema habari za binti za Yerusalemu. Biblia inatuambia msiyachochee wala kuyaamsha mapenzi kabla haijafika muda wake. Ni neno la Mungu. Na kama Biblia inaonya kitu, kama Mungu anaonya kitu, anajua matokeo ya ile jambo. Hakuonya bure, hakuonya bure. Cha tukwambie, yako mengi wanadamu wanafanya leo, wanayafanya kabisa, ni unyama mtupu, ni machafuko mtupu, ni mambo magumu na machafu sana ambayo inawatoa katika mapenzi ya Mungu. Na tulikwambia wengi wanaifanya, wanajiambia hawataki kutembea, wasijipee magonjwa, hawataki kutembea, wasiingie katika hali za uasherati. Lakini tulikupeleka katika habari ya neno ambalo Yesu alifundisha, akasema kwa kutazama tu mwanamke, ukimtazama unamtamani, unazini naye tayari katika mawazo. Acha tukuulize sasa, wakati unajiingiza katika hali ya kujichemsha mwenyewe, unacheza na mwili wako, unajichemsha mwenyewe, unakuwa unafanya nini? Je, hauko unazini na wewe mwenyewe? Wakati mtu anaweza kuzini na mtu mwingine katika hali ya mawazo, na mwingine wakati anajichemsha mwili mwenyewe katika hali ya kujiwasha tamaa, je, haiko anazini? Machafuko mtupu kabisa, ile ambayo Wafaransa wanaita abomination. Na ile inafanyika sana na wengi wengi wengi, na wale ambao labda usingelifikiria wanaifanya kabisa, wanakuwa katika machafuko makubwa.
Anaweza kujiita ni mtu wa Mungu, lakini anafanya yale sababu anajiambia niko najikingia na mambo fulani, sitaki kuchafuka. Na tulikusomea kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale ambako Biblia inasema juu ya kukua mchafu wakati umejichafua katika hali ya ejaculation. Mungu atusaidie. Hatutaki twende mbali zaidi sababu tuliongea kabisa pale. Ninajua unapotufuata hatua kwa hatua haya maneno utayapata pale. Na tulianzia kwa somo ambalo linaitwa tendo la ndoa, ambao tulikwambia ni mambo mengi na wengi wako wanaishi tendo la ndoa bila kujua kama wanaliishi, na hawajipatie woga na wanajiambia kwamba wako safi mbele za Mungu, ijapokuwa yale ambao wako wanayafanya mengi ni kinyume ya mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, tuache kukamata mambo na kuichukua kawaida na kujiambia kwamba hivi ndiyo majira ilivyo. Hata dunia ingepotea, wengi wengi wangepotea. Hakikisha wewe uko kwa msimamo gani? Mungu atusaidie. Na tunapenda Mungu. Wakati wote alitafuta mwanadamu, alitafuta mwanadamu. Wakati alipata mmoja aliye mwaminifu kwake, alitembea na uaminifu. Yaani, acha tukwambie kama njia ya kwenda mbinguni usiifikirie kama ni njia ya wengi, ni njia ya ubinafsi. Ndio maana usiingie katika hali za watu wengi. Ikiwa dunia itachoka, Mungu anahitaji mtu mmoja mwaminifu. Na ule mwaminifu ni nani? Ule mwaminifu ni nani? Ule mwaminifu anahitajika aweko. Ni wewe ambaye unasikia usemi wa Mungu na kuushika na kufanya kama vile mausia yake inataka. Mungu akubariki. Leo tutakuwa kwa nafasi nyingine katika ile ile somo tu, tutakwambia juu ya matokeo ya punyeto ama masturbation. Pale mbele tulikuambia ya kwamba katika kuishi hii hali ya masturbation, watu wao wanajifungulia milango ya mapepo kuwaingia wao bila kujua. Unafungua mlango wa mapepo yanakuvamia. Na katika kuangalia kuna pepo moja anakuingia ambaye tutajaribu kuongea hapa katika yale matokeo. Tulikwambia katika yale matokeo pia mna hali ya upweke. Katika ile hali matokeo yake mna hali ya kujua kuishi ndani ya ndoa. Sasa hapa tutaongea katika yale matokeo, mojawapo tutachukua pepo wanaomwingia mtu wakati anaishi ile tendo ya punyeto ama masturbation. Pepo wanaokuingia ni jini, na wale jini wanakuingia wakati unaishi ile michezo, wale jini wanakuingia. Na katika hali zako za utu utakuwa unajikuta unalala usiku, unajikuta unafanya mapenzi na mtu, unaishi tendo la ndoa na mtu katika ndoa zako ama katika ndoto zako, unaishi tendo la ndoa na mtu. Utakuwa mama wala utakuwa baba, utakuwa kaka ama utakuwa dada. Lakini wakati unaishi masturbation, unaingiza mapepo ndani ya mwili wako. Na yale mapepo yanapokuingia itakupeleka katika hali ngumu ya maisha. Ndio maana fanya angalisho. Ninajua viko vitabu vingi vimeandikwa na wengi wameonyesha, wamesema kuna uzuri wa punyeto ama wa masturbation. Wamejiambia hivyo. Lakini acha tukwambie, ule uzuri ambao walifikiri ni uzuri ni namna ya kuhubiri ama ya kutapanya zile hali. Ni kama vile wanafanya propaganda ya zambi, wamekuonyesha uzuri. Lakini acha tukwambie, katika zambi hamna uzuri. Mungu atusaidie. Matokeo yako, mapepo wanamwingia mtu, na huyu mtu usiku analala anajikutana anafanya tendo la ndoa na mtu katika ndoa, katika ndoto zake. Lakini pia kwa kadri anavyoendelea katika ile hali, itafika wakati hata mwingine huyu anayetembea naye kimapenzi ataanza kumuishi hata kwa hali ya kumuona. Atakuwa anamtokea kama vile binadamu, haitakuwa tena katika hali ya ndoto. Na huyu mtu anapofanya hizi ndoto anajikutana anafanya mapenzi na mtu kabisa, ataamka atajisikia kama alikuwa katika hali ile ile. Atajikutana anapungukiwa na nguvu, atajikutana anaamka anakuwa na hali ingine ingine. Hata matokeo kwa mwili wake, matokeo kabisa kwa mwili wake atayaishi. Mungu atusaidie. Acha tukwambie kama Usiichukue kawaida ama usiichukue kwamba ni hali kama kucheza. Usiichukue kama vile unavyotumia chakula cha asubuhi ukakamata ni kitu ya mchezo mchezo tu. Ina matokeo tena magumu na mazito kwa maisha yako. Na wale pepo wanapokuingia, wale pepo wanaokuingia, tutasema pepo wanaokuingia ama ule jini anayeingia mtu wakati anatembea anaishi maisha ya masturbation, tunaita maimuna ama jini maimuna ama jini mahaba. Huyu anakuingia na anakusumbua maisha yote, anakusumbua sababu hata kuletea amani wala hata kuletea furaha ndani ya maisha yako. Lakini mbele tujaendelea pale kwa kuongea sana juu ya huyu jini mahaba ama jini maimuna, tutasoma nafasi moja hapa. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza tutasoma. Biblia inatuambia hivi kwa sura yake ya 6 ule mstari wa 18 ama ule mstari wake wa 16. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Biblia inauliza, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Kama ukirudia pale nyuma, mahali pale tulisoma juu ya matokeo ya tendo la ndoa, tulikuonyesha kinachoendelea katika maisha ya wanandoa na kile ambacho kinafanyika ndani ya miili yao. Biblia inauliza hivi, hamjui ya kuwa yeye anayejiunga na kahaba ni mwili mmoja naye? Sasa kama mwanadamu akijiunga na mwanadamu mwenzake wanakuwa mwili mmoja naye. Sasa huyu anayejiunga na jini anakuwa mwili mmoja na nani? Anakuwa mwili mmoja na huyu jini, anakuwa mwili mmoja na huyu pepo. Mungu atusaidie. Tunaendelea kusoma, maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mungu atusaidie. Ni neno Yesu aliongea, wala si wawili tena, bali wanakuwa mwili mmoja. Na wakati unapoishi maisha ya punyeto ama masturbation, unajikokotea mapepo yanakuingia, yaani unafanywa kuwa mwili mmoja na ule pepo. Ule pepo anakuwa ndiwe wewe, nawe unakuwa ndiwe yeye, na inakuletea shida ndani ya maisha. Katika pale tuliongea juu ya matokeo ya tendo la ndoa, tulisema habari ya vasopressive na oxytocin. Kuna mambo yanafanyika ndani ya mwili ya mtu. Moja inaitwa hormone de bonheur, ingine inaitwa hormone, moja inaitwa hormone d'amour, ingine inaitwa hormone d'engagement. Unaambukizwa upendo kwa huyu jini, naye anachukua kwako ama naye anakuambukiza, anajisantiri kuwa angaje kwako. Mungu akusaidie. Mtu wa Mungu, angalia mambo uko nayafanya. Unajiambia uko unajikingia na magonjwa, lakini acha tukwambie, Biblia inatuambia hivi, na kila mtu atajua kuuweza mwili wake. Tena Biblia inaendelea kutuambia kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 7 kwamba inahitajika kama hautajua kuweza mwili wako, uwe na mke ama uwe na mume, kuliko kuishi maisha machafu. Chukua mke ama chukua mume, oa ama olewa. Sababu katika hali hii ya kukaa mwenyewe mwenyewe, unajiambia unaishi masturbation, unajiambia uko unajitosheleza mwenyewe, utapata shida. Mungu akusaidie sana. Huyu pepo anapokuingia, yeye kwake hata kuletea ile ambayo tulisema katika habari ya vasopressive na oxytocin, hata kuletea upendo, hata kuletea amani, hata kuletea furaha. Kuna mambo ataweka ndani yako. Ni haya tutazungumza. Anapokushika ama anapomshika mtu, anatembea naye usiku katika ndoto zake. Na tulikuambia kwa kadiri wanavyoendelea wanafanya tendo la ndoa na pepo katika ndoto, Itafika wakati utaanza kumuishi kabisa, unaanza kumuona hivi. Anakupeleka unakuwa mtu wa huzuni, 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 mtu wa hasira, hasira. Anaipiga bahati ya mikono yako, hakuna kitu utagusa kitafanyikiwa. Anakuingiza katika hali ya upweke. Wako wengi ndani ya maisha, unawatazama hawataki kuoa ama hawataki kuolewa. Ukiwachunguza sana, wanaishi masturbation. Na anaweza kujifariji, anajiambia ninajitosheleza hivi. Haujitosheleze. Una mtu ambaye ameangaje na wewe, una jini anaangaje na wewe, ndiye anatembeaga na wewe usiku. Angalia, anaipiga bahati ya mikono, anaipiga bahati ya mikono hata usifanyikiwe kitu. Hakuna kitu utagusa kitaenda. Hakuna mahali utaweka demand itakubalika. Anakuingiza katika hali ya kujiculpabilize. Anakupeleka katika hali ya kutokuoa ama kuolewa. Tumeisema hili. Unaingia katika hali ya kutokuoa ama kuolewa. Sababu nini? Ni mwivu. Hata kukubalia mu maisha usikie una haja ya kuoa ama una haja ya kuolewa. Atakufanya uwe mtu usiyejali ama usiyetaka kesho kesho yake uwe na mwenzi. Wengine wanapigwa tuiseme ile masque de vieillesse. Anakufanya uchukiliwe na watu, anakufanya ukataliwe na watu, yaani umubakilie. Hauowe hauolewe, anakupiga ile masque de vieillesse. Hakuna yule atakutazama akakupenda. Anakunyang'anya yaani kibali. Kama atakunyang'anya kibali cha kazi cha mafanikio, kwa nini basi asikunyang'anye pia kibali cha kuwa na mtu karibu yako? Mungu akasema si vema mtu akae peke yake. Si vema mtu akae peke yake. Nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Mungu hakutufanyia mapepo wala vyombo wala wanyama kusema eti ndio watakuwa wasaidizi wa wengine. Hapana. Mtu wa kufanana naye ndiye Mungu amefanya. Katika ile hali umepigwa upweke, umepigwa kustoku kuwa na mwenzi, unajiambia bo, moi les histoires des femmes, moi les histoires des hommes ne me préoccupent pas. Je me sens libre comme ça. Je ne vais pas vivre sous la domination de quelqu'un. Je ne vais pas dépendre de quelqu'un. Unajiambia ile. Ndiyo, lakini mwa hizi hizi hali ndio mnatokea mambo moja moja wapo ambayo inapeleka wengi katika habari ya homosexuality, lakini pale hatutaongea sana. Anapiga bahati yako ya mikono, anakuletea vurugu. Vurugu, analeta vurugu pia ndani ya ndoa. Ndoa nyingine zinabomoka, zinavunjika, zinakufa. Na watu wanajaribu kujaribu kuingia kati kuwashauria wanandoa, na mnakuta wale wanandoa hawashikiki, hawakamatiki kabisa. Na mkiangalia jambo linalowafanya washindane ni ndogo tu. Bwana hataki kuelewa, bibi hataki kuelewa. Kumbe tayari huyu jini ameingia ndani ya nyumba yao. Mmoja alikuwa anaishi masturbation ama mmoja anaishi masturbation, sababu wako wengi wanaishi na masturbation na wako mumandoa. Pole sana watu wa Mungu, sijui Mungu atusaidie. Unaishi masturbation uko na bwana, unaishi masturbation uko na bibi. Finalement tu te maries pourquoi? Ulioa juu ya nini? Uliolewa juu ya nini? Wakati haujui kama tamaa zako za mwili, Mungu amekupatia neema, amekupa mwenzi. Wako wengi wako wanahitaji wapate wake, wapate waume, lakini hawajafaulu kuwapata. Hawajafaulu kuwapata. Acha tukwambie, mara tunasema habari ya kuoa na kuolewa haikuwage mbinguni. Hata Yesu alikataa. Ndio maana kama Mungu amekupa mke, amekupa mume, Jua kuishi naye kwa amani na furaha, sababu ni occasion Mungu anapermettre uipate. Usimchukue chukue kama vile unachukua kitu. Una bibi, una mume, lakini unaishi masturbation. Anaingiza vurugu ndani yenu, msipatanake. Mtapatana. Wakati anazuia walio vijana wasiowe na wasiolewe, na hao walio wanandoa, wakati anaingia ndani ya ndoa zenu atawavuruga, msipatanake, muishi maisha ya upweke, muishi maisha ya vurugu mpaka kiasi mnafika kuna yule ambaye anasema nimechoka, nimeamua kuachana na wewe. Haya, Yesu atusaidie. Anavuruga zile ndoa mpaka wanafika wanafanya divorce, wanaachana. Huyu pepo tukwambie anaishi kwenye maplage, anaishi kwenye makarefur, anaishi ndani ya masoko, anazurura zurura hovyo akitafuta wale walio wagumu ama walio wavuguvugu, akawaingia akawavuruga. Anazurura zurura. Na utatuambia sema, mbona ulisema ni Maimuna ama Mahaba? Acha tukwambie kama pepo hawana maumbile ya kike ama ya kiume, lakini wanapotaka kuvuruga mambo, akitaka kumvuruga mwanadada atachukua umbile la mwanaume, akitaka kumvuruga kaka, akikisha kumuingia atakuwa anachukua umbile la mwanamke, na unajiona unatembea na mwanamke. Huyu Maimuna na huyu Mahaba donc ni group ya mapepo, lakini hawatembei wenyewe, hatembei mwenyewe, ana mwingine anayeshindikizana naye ambaye anaitwa Shamshuha, na huyu anabadili muonekano kama vile tulikuambia masque de vieillesse, yaani anatumika na mwingine na ingine kundi ambayo wanaita Shamshuha. Mungu akusaidie sana. Anabadili muonekano na kuvuruga sana. Unajua umeoa, ulioa mwanamke ukamwona unampenda, uliolewa na mwanamume ukamwona unampenda, lakini anafika wakati fulani mwingine anaanza kuambia mwenzake, d'ailleurs je regrette, haiko wenjo niliowaka, haiko wenjo ningiowaka. Pole sana wanandoa, Mungu awasaidie. Na katika hayo yote tulikwambia anapiga mali na utajiri na kila kitu. Kwa nini pia asipige na afya? Analeta magonjwa, analeta magonjwa yanayosumbua, anakuingizia magonjwa makali, maumivu ya kichwa mazito mazito, na wengine wanapata hata shida ya kuingiliwa katika, akiingia katika hedhi zake za mwezi huwa anasumbuka sana. Sio kila dysmenorrhea ndio kawaida, kuna ingine ni msukumo wa kuingiliwa na hali hiyo. Na acha tukwambie katika kuendelea, unaendelea kabisa. Utafika wakati unajikutana hata unaanza kuwa unafanya ndoto, unaona unazaa watoto. Utaona unazaa watoto. Ungali dada lakini unafanyaga ndoto, unajikutana unazaa mtoto. Sasa kuzimu utakuwa unazaa watoto. Unazaa na ule jini. Unamfanzia shetani kazi kwa kumuendeleshea viumbe. Tukwambie kama wewe ni mali ya Mungu, uko kazi ya mikono ya Mungu, huwezi kuwa chombo cha kufanzia shetani kazi, hapana. Inabidi damu ya Yesu na wokovu ukushike makusudi usiwe chombo cha shetani. Mungu akusaidie. Na wengi wanateseka sana, na wengine wanaichukua kawaida, wanasema ni ndoto tu, ni ndoto tu. Akilala naamka anakutana nguo zake zimechafuka, anajiambia nimeona nimelota, nimeona nimelota. Anachukua kawaida, ndio anajiambia fonctionnement normal ya corps, sawa vile banatuambia il y a une pollution nocturne chez les jeunes garçons wakati wanaanza kukoma, kuko manifestation fulani, c'est physiologique, mais quand tu rêves, tu fais des relations sexuelles avec une femme, tu dois t'attendre ou bien tu dois penser à une chose que déjà tu es en contact na mapepo na unahitaji kuombewa. Mungu akusaidie.
Anakuingizaka meme na vurugu meme avec ton entourage. Tukwambie pana mlango wa huyu pepo kuingia watu. Pana mlango. Kinachomfanya mtu apokee, tulikuambia, ama apate hili jambo, mlango wa kwanza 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 ni zambi. Na hapo mbele tulisema juu ya filme pornographique, tulisema juu ya vitabu yenye ina orienté vers le sexe, unaisoma ina orienté vers la sexualité, ma dialogue juu ya sexualité. Donc hivi vyote binabafungulia mlango ya kufanya masturbation, na wakati inakuingiza mzambi ya washerati, ile zambi Mungu anakuacha, pepo wanaingia. Zambi ni mlango wa kwanza ambayo inaingiza huyu jini ama hawa mapepo kutawala mtu. Ingine kinachoingizia mtu hii shida ni ukoo, mahali ulitoka, ukoo waliokuzaa, mahali ulizaliwa, pengine ni wapagani, walikuwa wanapunga pepo na wakakupana kafara kwa huyu jini makusudi uwe instrument yake. Ndio utakutana mtu ndani ya jamaa moja hii hakujali kuoa, hakujali kuoa, pengine ametolewa kafara makusudi. Unajua shetani ni mjanja na mharibifu sana. Anaweza kuchukua ile ngazi yako ya maisha ya masomo akaidetruire, unakuwa sacrifice, wengi utakuwa nafanya satisfaction sexuelle kwa mapepo. Ulitolewa kafara namna ile. Kuna ingine wewe mwenyewe umejipana kwa shetani. Wewe mwenyewe umejipana kwa shetani, umepana utu wako kwa shetani, umejipana kwa huyu pepo. Ukaingia nyumba za wafumu, ukajiambia unaenda kutafuta mle dawa ya kukukinga ama ya kukutunza ama ya kufanya sijue vitu gani. Usifikiri unaenda kwa pastor. Wakati unaenda kwa mfumo auende kwa pastor, unaenda kwenye nyumba za mapepo. Na huyu mfumo hata kuacha ukaingia vile ulivyo, ukatoka vile ulivyoingia, atakusumbua mu maisha sababu umepiga hodi kwake. Anaweza kukusukuma na huyu jini akakufuatilia maisha yote kiasi mpaka unakaa hivyo hivyo. Mapenzi ya Mungu ni kwamba ukae ukiwa na mwenzi, usikae mwenyewe, uwe na msaidizi, sababu haukukuja duniani kwa kukaa tu. Mungu anajua ulikuja kwa nini. Alikupa kazi ya kutawala, alikupa kazi ya kuishi na amani na wengine, lakini pepo wanakuingia, wanakutenga na kukutoa mapenzi ya Mungu. Unaweza ukakutanana na ile wakati uliingia nyumba za wafumu. Pia unaweza kujikutana katika hali ile wakati umeshirikiana na watu wabaya, marafiki. Unazoeana na watu, mnakutanana nao hatujui wapi. Kama ni kwenye university mmekutanana nao hapo, hatujui kama ni katika hali ya biashara mmekutanana nao hapo. Wakakutoa kafara hivyo hivyo. Tumekwambia anapiga kazi ya mikono. Mtu mwenye kuwa na huyu jini, mara unakutana ni mtu mzururai tu, hafanyi chochote. Lakini si mpaka upate neema ugundue kwamba unaingiwa kwa siri. Mungu akusaidie. Marafiki wanaweza kukuingiza katika jambo hili, wanaweza wakakusakrifie, wakakutoa kafara kwa mapepo hawa. Mungu atusaidie. Yako mengi mtu wa Mungu ambayo anakutanana na watu wao bila kujua kwamba wanapambana na mapepo, wanaishi na pepo, wanakula na pepo, wanalala na pepo, bila wao kujua kwamba watajiambia kwamba ni hali ya kawaida. Sio kawaida. Pana vita iliyo ndani ya maisha yako, na kuna kitu kitakushindia tu, ni jina la Yesu Kristo. Ndiye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Oh, Yesu akusaidie. Ndio maana ana wajumbe maelfu na maelfu. Acha tukwambie, hakushuka mwenyewe, alishuka na malaika walioasi, na anajua kwamba amewekwa akiba kwa moto. Ana wivu na wewe ambaye Mungu amekupanga ili uishi naye milele. Yesu amekuandalia meza, siku moja ukae naye mezani pake. Lakini shetani ameangalia ile meza, amesikia wivu, hataki usikie maneno ya Mungu. Ndio maana tunaweza kukuona huko dada mpole mpole, mzuri mzuri, unatulia tulia, lakini kumbe unaishi masturbation na ule jini anakuingia na unakuwa mwasherati kabisa.
mbingu hautaingia. Nzuri sana, unafanya huduma nyingi nzuri za kwaya, unafanya huduma nyingi nzuri za Injili, lakini una pepo maimuna mahaba wanaokutembea na wewe katika ile mlango ambao umefungua mwenyewe ndani ya maisha yako. Umefungua mlango, ulitazama wanawake ukawatamani, ukazini nao kimawazo, mahaba akaja akakuingia. Unafanya uchumba, unafika kwenye nafasi yako ya uchumba, kuliko myaongee mambo mazuri ya kuendelea kwenu, mnaingia michezo michezo, mnachemsha mili yenu, baadaye mnajiambia kwamba hatujaruhusiwa. Kila mtu anachamka kiyeye. Mapepo wanakuja wanaingia, sababu yale ambayo mnayafanya sio muda bado, bado saa yake bado kabisa. Unapojiunga na pepo, unapojiunga na jini, wewe unafanywa kuwa mwili mmoja na huyu jini. Acha tukwambie, pana nguvu, nguvu, nguvu kubwa ni damu ya Yesu. Na tulikuambia pale mahali tulisema nifanye nini basi? Matengenezo. Uite damu ya Yesu itamshinda. Tubu na kumwambia Baba, nisaidie tena. Tutamshinda, tutavunja hizi tamaa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Yaani hata wangelikuwa wengi wamekuingia, hata kama mmefika ngazi za juu, umeisha kuzaa naye watoto kuzimu, usijali, pana nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu inavunja zile tamaa, inavunja wale mapepo, inaharibu vile vitoto mlivyovifanya naye huko kuzimu. Anakutengeneza upya, anakuondolea upepo, inakuondolea damu ya Yesu inakuondolea ile hali ya upweke, inakusafisha sura. Unakutana mtu ni mtu moja moja hivi, ni mwenye il est enfermé sur lui-même. Ona jinsi anavyokutesa huyu pepo, ona jinsi anavyokutesa. Damu ya Yesu tu ndiyo inamshinda. Nao wakamshinda kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na kwa ushuhuda wao ambao walikana dhambi ya Yesu akusaidie. Walikana dhambi, wakamwambia Yesu, maisha yetu tunakupa, hii tu ndio itakusaidia katika maisha yako. Kama hutajua kuweza mwili kupitia nguvu ya damu ya Yesu, utajikutana unaambatana na mapepo. Utakuwa uko na mke, lakini utajikutana unazini na wake usiku. Tujaribu kusoma tena kidogo. Biblia inasema na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha hata kufa. Hawakuingia mu n'importe quoi. C'est-à-dire, chers enfants de Dieu, tunapashwa kujiabstenir, tunapashwa kujizuia na mambo mengi ili tuwe washindi kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Hatutaingiliwa na jambo hili. Mungu akubariki. Acha tuombe Mungu. Baba uliye juu ya mbingu na nchi, tunakushukuru kwa neema hii na tunasema asante kwa mtoto wako ambaye ametufuata, na damu yako Yesu imtakase, damu yako Yesu imguse. Mkono wako Bwana acha umfungue katika vifungo hivi vya miaka na siku. Yuko miaka naishi hali hii, bado alikuwa hajajua, alikuwa katika hali ya upweke, alijiuliza uliza. Wengine waliingia hata katika njia za wafumu ili kutaka kujiponyesha nafsi, sababu walikutana wanalemewa. Bwana, wewe ndiwe nguvu unayefungua. Fungua mtu hata akapata neema ya kukujua na kujiponya nafsi yake. Katika jina la Kristo Mwokozi Yesu tunaomba hivi na kushukuru. Amen. Mungu akubariki.